Yani unaweza washauri nini kama wanaweza taka kufanya hiyo kazi?
Wale vijana wako siku hizi, wengine wengi ni wazembe. Vijana hawataki kufanya kazi kidogo.
Vijana ni wazembe.
Vijana wale tuko nao siku hizi ni wazembe. Ni wale tu wanatafuta bundles kidogo, wanaingia online huko. Lakini mimi naweza waambia hivi, angalia mahali upo. Nikikupea kazi leo, fanya hiyo kazi na roho moja. Nisikupee kazi sasa uanze kunileta juu sijui nini. Fanya hiyo kazi.
E bwana, mambo vipi? Karibu sana Kelvia TV. Kama kawaida, kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na tuendelee pamoja. Leo nimewaletea mgeni, atakuja kuelezea mambo machache kuhusiana na yeye na mtajifunza mengi kuhusiana na yeye, na bado atawaelezea anatoka wapi, anafanya kazi gani, na najua bado mtafurahia kazi yake. Asante sana. Karibu.
Asante.
Unatoka wapi?
Mimi natoka sehemu ya Kirinyaga, lakini biashara nafanyia hapa Murang'a town.
Wow, karibu sana Kelvia TV.
Asante, asante, nimeshukuru.
Ndio, sasa tungependa kujua wewe ni nani, unajishughulisha na nini, na kwa nini ulitoka Kirinyaga na bado ukaja Murang'a kufanya biashara. Unaweza tuelezea kidogo?
Kwanza nianze na majina yangu. Majina yangu ni Francis, ile ya biashara.
Ndio.
Ikifika ni sehemu nyingine, utanipata na jina nyingine. Mwanzo hii Murang'a venye nilikuja ni ile inaitwa soft land. Ni mahali tu uliangukia tu venye ulikuwa fresh kutoka shule. Nikapata kibarua hapa, after kufanya kibarua, nikaona ni vizuri nianze biashara kidogo kidogo, na bado nasonga.
Wow, sasa huku Murang'a unajishughulisha na biashara gani haswa?
Biashara niko na mingi najishughulisha nazo huku, lakini ile niko nayo kwa sasa niko na studio, nafanya photography, video editing, bado nafanya maneno ya computer, services, natengeneza computer, nafanya vitu mingi.
Wow, kazi nzuri sana hiyo. Sasa katika kazi yako hiyo yote ambayo unafanya pale, ofisi yako inaitwaje?
Ofisi yangu inaitwa Faditec Solutions, iko hapa Murang'a town, Arauka building, first floor. Ukija hapa utanipata mimi.
Wow, ni vizuri sana. Mnaona sasa watu wanafanya biashara. Kama bado natamani kupata hizo services zote za mambo ya kompyuta, mambo ya photograph. Hata nimeona bado anafanya hata video, ni kwa vile hajasema lakini anafanya hata video nimeona. Ndio. Sasa tungependa kujua kidogo kuhusiana na wewe. Unaona? Kwa sababu ngoja kidogo. Kwa sababu unajua mtu anaweza kuona tu, yani watu wengi wanaonaga mtu amefanikiwa ila hawajui huyu jamaa kwani vipi nini? Unaona? Kwa sasa tungependa angalau uelezee watu katika hizi kazi zako na biashara zako. Naona umegrow sana kabisa yani. Kwa sababu hiyo nilipotembea pale ofisini kwako, ukweli hiyo ofisi ni ya heshima na kila mmoja naona yani hata nani customers hawaishi. Sasa katika hizo kazi zako ushai kutana na changamoto gani ambayo unaona hautaisahau kabisa katika hiyo michakato yako yote?
Mwanzo biashara na kufanikiwa ni safari. Huwezi kuwa tumetoka tu hatua moja, alafu the next minute ufikirie kwanza unafika. Ni safari. Mwanzo mahali upo, angalia mahali upo. Jipe muda, angalia muda kama wa miaka 5, nitakuwa wapi, nitakuwa nimeachieve nini. Alafu ukijua hivyo vitu mbili, unaanza safari, hatua ya kwanza ukielekea pale. Kila siku, kila siku, kila siku mpaka mwisho hatimaye utafanikiwa. Lakini muhimu wakati unafanya kazi yako, yule mtu amekuajiri sio umejiajiri. Umeajiriwa na huyo customer wako anaingia. Mpe heshima. Kwanza huyo ndio number one, customer number one. Ile kitu unataka, hata kama atakuja tu akulete juu, unamleta sawa sawa, anakuwa line. Alafu ile changamoto nimeona, changamoto imekuwa hapa, COVID imeingia. Hapo tu, hapo tu ndio maneno yamebadilika. Lakini huko mbeleni na sasa na ilikuja ikapita, sasa ni kama tunaanza tena fresh, tukisonga mbele.
Kwa hiyo mambo yalikuwa fiti kabisa wakati before COVID.
Kwanza hapo 2019 maneno ilikuwa sawa kabisa. Kulikuwa na pesa, kulikuwa na kazi, kulikuwa na vibarua. Lakini ile vitu ilikuja hapa 2020 hapo customer wakapotea, wengine wakafutwa, shule zikafungwa, mikahawa zikafungwa. Unajua kwanza mimi customer wangu wengi ni mashule, mikahawa, mahoteli. Sasa venye walifunga kwangu bado ikarudi chini kidogo, nikaanza kujishughulisha na vitu zingine.
Lakini sasa tuko tumerudi na kazi twachapa vilivyo.
Wow, ni vizuri sana, tumefurahi kusikia hivyo. Na sasa kwa hiyo sasa hivi ni kama COVID imepungua pungua, si ndio hivyo? Sasa kwa hiyo tuseme sasa hivi kwa sababu COVID imepungua pungua, biashara inaendelea vizuri, si ndio hivyo? Haya. Sasa katika hizo michakato yako na pilika pilika za kazi yako, umefanikiwa wapi? Yaani ni wapi pale unaona ukweli sasa hivi kwa sababu COVID imeisha, hapa najua yani hata kila mmoja lazima nijivunie kufanya kazi yangu. Ni kipi sasa unajivunia pale?
Kujivunia hapa, venye naweza sema bado sijafika. Siwezi sema ati sasa nimefanikiwa, nimefika, sasa ni hivyo. Mimi niko kwa safari, sijafanikiwa bado, niko kwa safari ya kufanikiwa.
Oh, hutaki kuambia watu vipi nini?
Nimesema ni safari, jiangalie mahali upo. Angalia kama umefanikiwa ama bado. Unajua sasa ukisema umefanikiwa saa hizi, kwa fikira zako, kwa mawazo wako utatulia. Lakini ukiona bado kuna niko na lengo kwa hii muda, kwa hii mwaka, tuko 20 what? Tuko 2022 August. December unataka kume achieve nini? Utaangalia tu kalenda yako mahali unaelekea, na hapo tukifika December, angalia hapo 2023 tunaelekea wapi. Jiangalie, jipe muda, jipe target mahali unaenda.
Ndio.
Useme ati nimeachieve kile, nimefanikiwa, sasa ni relax, nitulie. Hapana, hapana, tia bidii.
Oh, bado unatia bidii ili ufikie malengo eh?
Sijafanikiwa bado. Nipo kwa safari.
Sawa sawa, ni vizuri sana. Mnaona sasa anasema bado hajafanikiwa lakini bado anaendelea kuhustle ili maisha yani ni vile yani unapata pesa lakini bado hujafikia kile kiwango ambacho naona utafikia, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo lazima uendelee kuhustle na kutafuta ili mambo yaende kuendelea vizuri. Sasa unaweza shauri nini wale vijana ambao wangetamani kufanya kazi kama wewe lakini wanashindwa? Ungewashauri nini vijana kama hao? Unajua tuko na vijana wengi by the way ambao wamesomea IT, kuna vijana wengi wamesomea mambo ya videography, hiyo inaitwa journalism na sijui ni mass communication, lakini bado hawana kazi. Kuna wengine yani wako. Sasa unaweza washauri nini vijana kama hao ambao wanatutazama na wako interested sana na kazi yako? Yani unaweza washauri nini kama wanaweza taka kufanya hiyo kazi?
Wale vijana wako siku hizi, wengine wengi ni wazembe. Vijana hawataki kufanya kazi kidogo.
Vijana ni wazembe.
Vijana wale tuko nao siku hizi ni wazembe. Ni wale tu wanatafuta bundles kidogo, wanaingia online huko. Lakini mimi naweza waambia hivi, angalia mahali upo. Nikikupea kazi leo, fanya hiyo kazi na roho moja. Nisikupee kazi sasa uanze kunileta juu sijui nini. Fanya hiyo kazi, ukiangalia hapo mbele, ukiwa nikikupea kazi kidogo saa hizi, nikupee mapato kidogo. Kesho utafanya kazi mzuri, nikupee mapato kubwa kiasi. Alafu unafika mahali unaona ile kitu fulani anafanya, kumbe huyu mtu anaweza nisaidia nifanye hivi. Kile kitu unajua kila mtu akona ile kitu anatamaningi kufanya ama kufikia.
Ndio.
Kila mtu nimesema jipe target. Sema saa hizi sina kazi, si ndio? Na sina kibarua, sijaajiriwa. Tafuta kazi kwanza. Kazi ipo mingi. Kama utapata kazi ya kuajiriwa kwa ofisi, tafuta kitu unaweza fanya.
Ziko nyingi sana. Ndio.
Tafuta kitu moja unaweza nunua pale chini, uuze hapo juu, upate shilingi 10. 10 hiyo na 10 ingine hiyo ni 20. Hapo ndio safari inaanza hapo. Alafu kutoka hapo ukuwe mtu mtiifu, usiwe mtu mzembe, utapata. Lakini ukiwa mtu tu wa kugogorwa, mtu wa kusukumwa, ukipea kitu bado ni kulalamika, hapana, hapana. Hii dunia ni ndogo na bado dunia ni kubwa.
Ndio.
Kuna venye unakaa ikuwe dogo, kuna venye inakuwa unaweza kaa ikuwe kubwa.
Kubwa. Wow. Sasa vijana mmeona eh? Kwamba cha kwanza usiwe mzembe, unaona? Na bado hapo nionge asichague kazi, si ndio hivyo?
Usichague kazi hata kidogo.
Ehe, kazi unaweza chonga melon, si na watu wanauzaga melon.
Chonga melon, kwanza nunua melon pale 25. Enda Kagio nunua melon.
Ehe.
Kuja kata slice slice, hiyo uza 20 20 20 bob.
Eh.
Ama uende ununue mayai uuze. Kazi ni mingi unaweza fanya.
Ehe.
Choma mahindi pale chini.
Mahindi.
Mimi nitakuja nikule hapo, nikule samosa yako.
Eh.
Si usiangalie ati uchague kazi juu uko na rasta hivi tu we ni mzembe, hapana. Tafuta kazi ufanye.
Kazi yoyote.
Kazi utengeneze, alafu utengeneze pesa. Alafu kutoka huko, mtu Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako.
Wow. Ya mikono yako.
Sasa kama ufanye kazi, ufanye nini? Wewe tu unakaa tu maombi, maombi. Mungu nisaidie. Mungu afanye kazi hivyo.
Hiyo ndo wanasemaga Mungu nisaidie na wewe weka juhudi zako eh?
Tia bidii. Mungu aone hiyo bidii akuja kubariki.
Wow.
Lakini vijana wengine ni wazembe, wengine hawataki kufanya kazi, wengine ni hata hawaeleweki hawa watu.
Wow. Unataka kumaanisha kuna kijana unaweza mpatia kazi na umpatie kila kitu, mwambie fanya, lakini ashindwe.
Kabisa.
Wapo wengi.
Azimia kabisa ashindwe.
We ni kama wangapi ambao sasa unaona umefanya nao kazi lakini wamepotea tu, hata wameharibika?
Unajua mimi kwa hii kazi yangu venye nimekuwa, nimesema niko kwa kazi ya computer services, eh? Kuna nakuanga na bado na shule ya computer, niko na shule ya e-photography na videography. So unaona huyo kijana saa zingine venye amekuja shule, ameletwa na mzazi. Hiyo sio kitu iko ndani yake. Amekuja kusomea mzazi. Sasa kijana kama huyu unakaa naye unamuongelesha, unaona mimi sitaki hii, sitaki hivi, lakini maadhi sijui fadhi. Lakini sasa ikifika pale unabidi tu mwambie sasa wewe kijana, hii maisha si ya baba yako, si mama yako. Hii maisha ni yako. Saa hizi hakuna mtu unaweza angalia tu hivi akuja kusaidie. Ukifika umri, ukitoka hapo, mzazi hata ashughulikangi ati mtoto wako wapi. We ndio wewe, utoke uende ufanye kazi.
Wow. Kwa sasa nimeshukuru sana kwa ushauri wako na kutuambia experience uliokutana nayo katika kazi yako, na bado niwaambie ofisi yake tafadhali, kama uko within Murang'a, kuwa unakuja hapa. Umesema inaitwaje?
Inaitwa Faditec Solutions.
Faditec Solution. Tafadhali kuja hapa Faditec Solution, na kila kitu tuseme Faditec Solution ndio suluhisho la maisha yako na biashara zako. Kama unataka services, kila service utaipata. Kwa hiyo ni kitu gani cha mwisho unaweza penda kuongea na watu wa Kelvia TV? Kitu cha mwisho tu na tumalizie.
Wale watazamaji wa Kelvia, share hii video. Hebu watu wengi watizime hii. Ukipata nafasi ya kufanya biashara, uongee na Kelvia, utapata namba yangu. Bado share and subscribe.
Wow.
Yeah.
Asante sana na nashukuru sana kwa kuja hapa studio Kelvia TV, na bado nitakukaribisha tena na tena, na bado nyinyi ambao mnatazama, tafadhali kama utakuwa unataka interview tupigie, kuna namba iko hapo kwa screen yako, tutakuita na utafanya interview yako. Kwa hiyo asante sana na asante sana kuja Kelvia TV, na tuwatakie siku njema na maisha mema. Bye bye.